U sehemu yangu, rafiki katika natembea pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea, niongoze safari mbele, mlango ningi pamoja na wewe, pamoja na wewe katika natembea. Bwana Yesu asifiwe. Tukukaribishe mwenzetu ambaye unatufuatilia kwa njia ya YouTube. Leo ikiwa ni siku yetu ya tatu tukiwa hapa mkoani Mbeya na wilaya hii ya Chunya. Endelea kuungana pamoja nasi na utauona mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi tu kwa muda huu tutamkaribisha mtumishi wa Mungu na ni mchungaji kutoka kule Morogoro. Atatuletea neno la Bwana kwa wakati huu, na ni mchungaji ambaye amekuwa baraka sana. Kwa hiyo mwenzangu, mahali popote pale ulimwenguni, naomba uungane pamoja nasi. Karibu mchungaji, makofi mengi kwa ajili yake, makofi mengi kwa ajili yake. Amen.
Asante. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Bwana, nina wasalimu katika jina la Bwana. Kila mmoja ampongeze jirani yake. Natosha kwa hiyo. Asante. Wapendwa katika Bwana, ni siku njema. Ninaamini wana maombi mmekwisha kuomba kwa ajili ya kipindi cha leo. Ninaamini ninawapongeza jeshi la Mungu liko vizuri. Ninawapongeza wale ambao walikuwa safari waliofika. Mungu awabariki sana. Wapendwa, niliyoko mbele yenu naitwa Gerald Mteule Mayeo, natokea Morogoro. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kubwa ambalo nitatembea nalo asubuhi ya leo ni kudai ruhusa toka kwa Farao ili tufike Kanaani. Nitaomba kulisoma katika kitabu cha Kutoka. Nitasoma sura ya 5 hadi mstari wa 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 hadi mstari ule wa 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Kama kuna mtu amefunua anaweza kusoma, anaweza kuja kusoma pia. Kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4. Asante, karibu mwanangu.
Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, ninawatangulia kusoma. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao, wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili wanifanyie sikukuu jangwani. Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Wakasema, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Twakuomba tupe ruhusa twende safari ya siku 3 jangwani, tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu, asije akatupiga kwa tauni au kwa upanga. Mfalme wa Misri akawaambia, enyi Musa na Haruni, mbona mnawaachisha watu kazi zao? Enendeni zenu kwa mizigo yenu.
Asante msomaji mzuri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Nimependa kuzungumzia somo la Farao. Watu wengi mnajua historia ya Musa, maisha aliyokuwa akiishi Musa. Musa alikulia kwa Farao, lakini Musa aliwaonea Waisraeli huruma walivyokuwa wakipita katika mateso. Musa aliendelea kumlilia Mungu, lakini Mungu anamtuma Musa kwa Farao, nenda mwambie Farao awapatie watu wangu ruhusa. Mungu leo anaituma timu hii ije iwapatie watu wa Chunya Ifumbo ruhusa. Watu wa maeneo haya wapendwa, hapa hatukuja kwa bahati mbaya kwa somo hili. Musa anaingia kwa Farao, Musa anaingia kwa mtawala. Sio kazi ngumu kumwendea mtawala, sio kazi nyepesi. Leo umwendee Samia hata kama wa kike, unaweza ukapotea njiani. Lakini Musa kwa ujasiri anakwenda, ye Farao, wape watu wangu ruhusa waende wakamtumikie Mungu. Farao anasema huyo Mungu ni nani? Anagoma kutoa ruhusa. Hata katika maisha ya binafsi wako wakina Farao wanakwamisha maisha ya watu. Hata katika maisha ya uchumi, wakati fulani unapanga mipango yako haiendi, nyuma yako lipo ni Farao. Wakina Farao wamekwamisha huduma, wakina Farao wamekwamisha ndoa za watu, wakina Farao wamekwamisha uchumi. Utapitaje wewe mpaka leo haujafanikiwa? Yuko Farao amekukamata, unaomba ruhusa na huwezi ukapata ruhusa, haujaruhusiwa. Watu wengi tunatembea katika makongamano, tunawaombea wenzetu ruhusa, lakini sisi hatujaruhusiwa. Halo, tuko pamoja? Yaani Musa anakwenda kuomba ruhusa kwa Farao. Muda fulani umefanya miaka mingi, hata biashara zako haziendi, yuko Farao. Uchumi hauendi, kwamba itakuwaje utoke, maana kuna Farao mwingine anapendezwa anapoona unaishi maisha magumu, yeye ni sherehe. Hauwezi ukakaa Dar es Salaam mpaka ufikishe miaka 50 uzeekee kwenye madaladala ya watu. Inalipa hiyo? Haiwezekani. Yako ya kina Farao yanatamani kuona huduma hii inakufa. Natangaza leo, yule Farao mwenye kutaka huduma ife na afe yeye. Huo ndio ukweli, lazima tuseme. Wako wakina Farao wanatamani kuona uchumi wako unayumba ili kazi ya Mungu isiende. Kila aliyefika mahali hapa Ifunda ya Chunya, natamka Mungu anakwenda kufungua uchumi. Huyo ndiye Mungu. Hatukuja kwa bahati mbaya, haukutoa nauli kwa bahati mbaya, tumekuja kumshughulikia Farao. Wapo watu wanasema Mungu ni nani? Inafika wakati unakaa wewe, watu wengine wamekata tamaa hata ya kuolewa, iko mifarao imejiinua. Watu wengine mpaka wakanenewa mabaya. Sijui kama mnajua hicho kitu wewe. Msije mkaona mtu mwingine tu anakaa na maisha yake, jamani, mnamuona fulani, mnamuona fulani. Yaani akina Farao yamemnenea mtu mpaka maisha yake yamekuwa yani yananuka. Nataka niwaambieni leo, Farao ni nani kwetu? Mimi nasema jambo moja kubwa sana, hata kulitamka na shida. Farao ni fala.
Nalisema hilo, yaani yule anayepanga kukwamisha maisha yako, yule ili usimtumikie Mungu, yule atakwama yeye. Fuatilia katika maandiko, wengi waliofuatilia watumishi wa Mungu walikufa vibaya. Leo kina Beni mmeacha daa hapo kijijini, mnaona magari kwa manati. Mungu ana makusudi makubwa. Dogo, Mungu akutendee neema tu kabisa. Farao akaweka wigo mkubwa. Mungu gani? Hata wengine nyumbani kwenu mmetoka, lakini nyumbani kuna vikao vya kifarao. Mke wangu yupo kule, mmeacha waume zenu, mmeacha watoto, halafu watu wanawaendea, wanawashawishi maneno magumu. Kwa hiyo Farao alipoona Waisraeli akaanza kuwapangia makazi magumu ili wasifanikiwe. Hata kwenye huduma wewe unapoanza kufanikiwa, yakina Farao yanakupa sheria ngumu ngumu. Hata kama mwimbaji, mimi mchungaji wa ushirika nakupa kazi masharti magumu mpaka unachoka. Wafarao wengine tumo makanisani. Sijui kama mnajua hivi. Wafarao wengine tumezidisha huduma za watu. Wafarao wengine hatuna maono na huduma ya kazi ya Mungu. Tunalizika na Bwana akae nanyi. Bwana yupi huyo? Ni Bwana wa namna gani huyo? Kama kiongozi mteule sina mamlaka, sina uwezo wa kuombea huduma, mimi ni Farao. Makanisa hayawezi kutoka kama ndani yetu baraza la wazee mafarao, wachungaji tuko mafarao, wote mafara. Lugha ngumu sana zamani wanangu, ni lugha ngumu kuisema madhabahuni pa Bwana, lugha nzito kuitamka hivi. Tumekuwa na kanisa la usaliti, usaliti tu. Waisraeli kwa nini walishinda kwa Farao? Walimia mamoja. Kila aliyolisema Musa kushoto, wakageuka kushoto, wakaenda. Hata kama Farao aliweka ngome kiasi gani, lakini wakaenda. Lakini leo akitangaza bosi, naye anakuwa na mamlaka huyo. Tukianza kupingana tutasambaratika hapa kati. Tunalenga huduma yetu hii. Wakina Farao wakifa, mwakani tuko Kenya, siku zingine Marekani. Ndio kazi ya huduma, ndio kazi yetu. Lazima tunyanyuke, tutembee. Tunalenga kutembea katika Kristo, tunalenga kutembea katika Bwana. Lakini Farao akaendelea kupanga kazi ngumu kwa Israeli. Farao inafika wakati fulani, sisi wana kikundi, uchumi ni mgumu wa kutoka, tunakuwa watu wa kulialia, sio tunapenda. Wanajua ninyi mkiwachiwa kwa uchumi, shetani imekula kwake. Sisi hatusemi ama zake ama zetu, ama ni za shetani tu, ni za Farao tu, lazima ashughulikiwe. Yaani leo naongea kifarao, ninaona kuna upepo wa kifarao katika maisha. Ninaona huduma nyingi zimepotea, waimbaji wengi mmepotea. Wakasema unajua watu wengi kazi ya Mungu anafanya kuwa biashara, ameshindwa. Sio kashindwa, alikutana na mwamba mgumu akashindwa kuchoronga. Nawaeleza, ila kwenye mwamba mgumu ndiko iliko mali, ndiko iliko dhahabu, ndiko yaliko mafanikio. Waache waende zao. Musa anamwendea mfalme. Wewe mfalme wewe. Kwanza huyo Musa alikulia kwa mfalme. Hivi leo mimi mteule nikulie kwa Samia, mfano tu. Rais wangu nampenda yule mama, nampenda kweli. Mimi ni mtoto wa mwanamke na wanawake mnaweza bila kuwezesha. Nikamwendea Samia, wape watu wangu ruhusa waondoke. Hivi kazi nyepesi hiyo? Hivi kazi nyepesi hiyo? Umekulia kwake, amekusomesha. Hivi kazi nyepesi hiyo?
Ipo kazi. Bila kuogopa. Sasa tunawaambia wale wanayokwamisha huduma ya Kristo, Mungu ashughulike nao. Inafika wakati kazi ngumu, uchumi unakamatwa. Yaani unajua muda fulani kazi ya Mungu tunapita kwenye magumu. Uchumi unakamatwa, unaitwa uende Singida, pesa huna, uende Singida, kwenye ndoa majanga, uende Singida, watoto kodi hawana. Sijui mnaionaje hiyo kitu hiyo? Naieleza dunia ya kwamba wanaomtumikia Bwana ni zaidi ya mlima Sayuni. Unajua ukikaa muda fulani lazima Farao mkatae. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja alikuja mhitaji pale kwangu, nilikuwa sina hela kabisa, na shilingi 10,000 tu. Muda fulani katika familia moja anaweza akawa Farao. Na waelezeni. Nilikuwa na shilingi 10,000 tu, ndio bajeti ya mchana na kesho. Akaja mtu mhitaji, akaja kwa mchungaji, baba, naomba shilingi 5,000 na safari. Nikatoa. Mama akaniambia, unatoa 5,000? Jana akanikolomea mama. Nikamwambia mimi ni bosi bana, mimi namiliki hela, au sina hela. Nikampa 10,000. Napenda ushuhuda wa kweli kabisa. Mama akanuna. Baada ya nusu saa nafungua WhatsApp, nimetumiwa milioni 4 toka Italy. No. Maana yake ningekaa na 10,000 ningezuia baraka. Umeona? Muda fulani unapotoa, Mungu anafungua, Mungu anamaliza Farao kwa vitendo. Huo ndio ukweli. Hata kama ukizungumza jambo katika kanisa, katika familia, mtu wa kwanza kutoa ili kuwa akina Farao, anza wewe. Unajua watu wengi tumekuwa tukitaka kualika wageni mbalimbali, wanataka harambee, ufanikiwe, kumbe bado wewe ni Farao. Ukijifungua na madhabahu yako, Mungu anatenda. Unajua Farao alikipata kigumu, alikipata cha moto kwa wale vijana wale. Leo ndani ya Ifumbo, leo ndani ya Chunya, wachawi wanatamani kuhama hapa, wanatamani kusogea. Moto umewaka, haujawahi waka, na nilitegemea huu moto, kwa sababu sauti inafika mpaka mbali. Nilitegemea huu moto tushirikiane na wachungaji wa mji huu, huu moto na waombaji wa mji huu, huu moto na wanakwaya wa mji huu, halafu kajihubiria wenyewe. So Farao inasema, yaani roho akiniambiaga siombi msamaha. Kuna kwaya zaidi ya 4 hapo nimeziona kwa macho yangu hivi, sijazeeka hivi, nimezeeka siji kwaya uinjilisti, lakini leo tunajifundisha wenyewe. Wacha tujishibishe wenyewe, tuneemeke wenyewe. Wenye mji wapo, wenye mji wapo, vijana tunao wanalenga kubarikiwa, watakaa Kanani, watakaa Misri, watakaa Misri bila kumtumikia Mungu. Nawaeleza, unajua muda fulani ugeni ni baraka. Yaani katika eneo ukiletewa ugeni, mwambie asante Yesu. Kwanza watoka Dar es Salaam huko, wengine siji Bukoba, wengine Mtwara. Halafu mkapata bahati, wakapata na mchungaji Mtanzania kutoka Dodoma. Hiyo ni fursa. Lakini wenyewe wamekaa vijiweni huko, sauti inawafikia. Wako wakina Farao wanawafuatilia kwenye uchumi huko, na ndio maana miaka mingi mtu anazeeka hata basikeli hana, maisha yake yameshanenewa na wakina Farao. Unapozaliwa wanakutamkia, wewe mtoto unaitwa Esther, wewe Esther, wanaume watakusumbua. Ndio ni Farao ile, alafu wanakutolea na sadaka.
Unaoga vizuri, unapaka dawa zote, tembea njia zote, hata uambiwi habari yako, au ukimpata kukudanganya tu. Umedanganywa mara ngapi? Yuko Farao aliyekamata maisha yako usiolewe. Yuko Farao aliyekamata uchumi wako. Yuko Farao aliyekamata huduma yako. Yuko Farao anayesambaratisha ukoo wako. Akiwepo mtu mwenye misingi ya kifarao, tunaye katika eneo hili, tunatangaza toba, atubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitengeneza maisha, wana wa Israeli waliishi watumwa katika nchi ya Misri, haikuwa ya kwao. Ni sahihi. Wewe ni Mtanzania, ulipata uhuru na baba wa taifa, bado unaishi maisha ya kitumwa. Unajua, niseme tu, hata ukiishi maisha ya umasikini ni utumwa. Hata ukiishi maisha ya kutofanikiwa ni utumwa. Maisha ya magonjwa ni utumwa. Hello? Umekuwa mtumwa katika watu. Yaani kwenye taifa lako unakuwa mtu wa kutumikishwa kila wakati. Na wengine wanasema ukifaidika wewe hautamfanyia kazi. Imefika muda wa kwetu tukaajiri, sio kuwa vibaraka vya watu. Hiyo ndio kanisa ambalo natangaza, na wajibu wa kanisa injili zingine, hata kabla haujasema watu waione injili. Farao aliwatesa Waisraeli, alikuwa na wivu kwa sababu walimjua Mungu. Ninyi mlipoingia katika lango la Ifumbo, katika lango la Chunya, nataka niwaambie ni moto uliwaka mpaka kuzimu. Nawaeleza manake wapo akina Farao waliojadili kufunga uchumi wa watu. Hivi inawezekanaje wapendwa katika Bwana, mpaka mtu anazeeka miaka 70 hana hata kiwanja? Kwani anapenda? Kwani kaandika barua sio na nyumba? Mtu mzuri anajua kuoga, hana hata mume wa kusingiziwa, hana hata mke, kwani anapenda? Yaani kuna majitu mengine machawi kupindukia, hayapendi kuona watoto wenzao wakifanikiwa. Hata kwenye mitihani mtu mwingine alikuwa boga, unashangaa siku ya mwisho wanafaulu, wakwako wanafeli. Nataka tuone kanisa liende kuongoza taifa la Kitanzania. Kanisa liende kushika dola. Watu waliookoka wakishika dola itakombolewa kiuchumi, kiroho. Watakuwa na oga na mali za taifa lao, watakuwa na oga na familia zao waliokombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nategemea kwenda katika viwango vingine. Farao akachukia, lakini pia Mungu akasikia kuugua kwa Waisraeli. Ile Kumbukumbu 6 mstari wa 5 1. Mungu akasikia kuugua kwa Israeli. Mungu amesikia kuugua kwako. Mungu amesikia maumivu ulio nayo. Mungu amesikia tabu ulio nayo, na Mungu amesikia huduma yako Beni. Ameona kuugua kwako kwamba huna pesa, unataka pesa. Hatuombi Mungu lete pesa ili mwakani tukienda kuhubiri mahali tuna kosta yetu. Hey, Mungu amesikia kuugua kwetu. Mungu amesikia kilio chetu. Tuna kiu ya kuwafikia Watanzania, tuna kiu ya kusambaza Injili, lakini ya kina Herode yanaendelea kukalia baraka. Hello. Tumeahidiwa kula mema ya nchi. Haiwezekani Misri kupendeze, Kanani kuchakae. Hivi inalipa hiyo? Yaani haiwezekani Misri kuwe na matunda alafu Kanani kuwe kumechakaa. Sio Mungu wa Israeli.
Unanielewa vizuri? Yaani leo tunahengeshwa na Wamisri. Nataka tukahubiri, mna milioni 2, mna milioni 4. Hata tupunguzie baba, tupunguzie baba. Ukishafanikiwa kiuchumi, huombi wapi tupunguzie? Bwana Yesu asifiwe. Mwakani tutakuwa na kongamano, sijajua ni wapi. Hatutakiri tupunguzie.
Amen.
Na nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa binafsi nimeshalipia nusu gari langu. Namshukuru Mungu. Yaani mwakani nakuja, wale wa karibu nitawapitia. Baraka nilianza kuziona. Ninapozungumza ukimwaga Farao, mwambie Farao, nimechoka kuteseka na wewe. Natamani kuwa na nyumba yangu. Natamani kuwa na usafiri wangu. Natamani nione majibu. Walokole wengi tumejifunga kwa Farao. Bwana kwambie kitu. Mtu anapokuloga wewe anatumia gharama. Ataandaa kuku, ataandaa mbuzi. Alafu wewe ukitaka ukombolewe unasema limekuwa kanisa la biashara. Unanipata vizuri? Alipokuloga alienda makaburini, alienda Nyamana akachukua majina yako ya kiume yote manne, Yosefu, Stefano na nani. Wewe mtoto hautaoa wala hautazaa, akachinja ng'ombe kule. Unakuja kwa kuna deni katoka Dar es Salaam niombee, alafu bila sadaka. Huo ni ushamba wa kiroho. Na waeleze ukweli. Hata katika Biblia nabii Eliya na Baali waliweka madau ya sadaka. Alianza Baali akachinja mang'ombe, akateketea, akajibiwa. Akajitokeza Eliya. Waga na maanisha Eliya na wana kazi ya Bwana. Akajitokeza Eliya kijana, akachinja ng'ombe yake. Mambo yakateremka pale, akaonekana Mungu wa Eliya. Hawezi kuonekana Mungu wa mtu mwenye mkono mfupi. Huyo ndiye Mungu anayetakiwa. Watu wa maeneo ya Ifunda, imekuja injili kwenu bure. Ndio maana watu wa mjini wanabarikiwa. Mtu wa mjini halimi, hajawahi lala njaa. Hivi mmewahi kufanya research? Zamani nikapewa uhamisho wa kwenda mjini nikiwa serikalini kabisa kwa Mungu. Nikasema nitaishije mjini mimi mshahara mdogo, itakuwaje? Lakini kumbe watu wa mjini wanajua kumtafuta Mungu. Watu wa vijijini ninyi, miaka yote mnalima, lakini maisha yenu pesa mnamalizia kwa waganga, pesa mnamalizia mahakamani kwenye kesi, kuongea kwenye hamjui, maana mmekuwa akina Farao, mnakuwa masikini. Naomba ukweli. Hey, wewe unakwenda mahakamani wewe Lissu. Ati ngoja nimkomeshe. Mnagombana hatua mbili, unauza ng'ombe. Halafu sadaka shilingi 500, 200. Tuna jengo la mwaka 47 lenye miaka 100 walijenga Wajerumani. Ndio maana baraka ziko Ujerumani huko. Huo ndio ukweli. Mimi nawaeleza. Asante Baba, nashukuru. Ndio uzuri wa kwa Yesu. Hey, tunakaa leo watu wa Ifunda wa ushirika huu mmejitambua, ninyi ni wa thamani sana. Hata kama mpo majumbani, sauti iwafikie. Mpaka leo kihistoria unatisha Ujerumani kiuchumi, ndio waliojenga makanisa mengi. Eti tumejengewa na wazungu, nawapigia makofi. Nilisema kwenye ushirika wangu sitaki msaada wowote, ili umuone Mungu. Watu wa maeneo haya wenye kanisa lenye miaka 100 kabla ya uhuru Tegemea muwe na maono mapya makubwa.